Kuelekea Mwanza na mnaondoka na wachezaji wangapi na hali ya kikosi iko vipi?
Yes, asubuhi ya leo tulikuwa na session ya kurecover kutokea mchezo wa jana, tulikuwa na session ya gym na tunasubiri kupata ripoti ya daktari ambayo itatuelekeza wachezaji gani ambao wako fit kutoka wale ambao wamecheza mchezo wa jana na wale ambao walikosekana kwa sababu ya injury walizopata kwenye mazoezi ya mwisho kuelekea mchezo wa jana. Kwa hiyo ripoti hiyo ikitoka, tutatangaza kupitia kwenye platform zetu idadi ya wachezaji ambao wanasafiri kuelekea Mwanza. Kikosi kinataka kusafiri asubuhi ya kesho na tutaondoka na idadi ambao tutaitangaza muda mfupi kidogo unaofuata, na tutafika kule Mwanza, tutapumzika kidogo, tutafanya mazoezi ya mwisho na tutajiandaa na mchezo huu dhidi ya Geita Gold. Ni mchezo mgumu kama ulivyokuwa KMC kwa sababu ya ubora wa Geita, ubora wa uzoefu wa wachezaji ambao wako nao, na tunafahamu sote fixture ambayo Young Africans tuko nayo sasa hivi ni ratiba ngumu kidogo, na sio issue mechi kufuatana, nazungumzia mechi kufuatana alafu ni mechi ngumu. Unatoka mechi na Al Hilal ugenini, unacheza dabi, mechi zote zina intensity kubwa, alafu unakuja kucheza dhidi ya KMC, moja ya timu bora msimu huu, alafu unamaliza hapo dakika 90 unasafiri kwenda ugenini kuwafuata Geita Gold ambao pia na wao wako na wachezaji wenye uzoefu. Kwa hiyo tuna ratiba ngumu, lakini tunapambana kuhakikisha kwenye hii ratiba ngumu Young Africans haidondoshi point. Tutashinda michezo yetu vizuri na tutaokota alama tatu kujiweka vizuri kwenye msimamo wa NBC Premier League.
Seadede,
Du.
wengine maswali.
Eti.
Na umezungumzia ratiba, kausheni basi, umezungumzia ugumu wa ratiba. Tunaona kweli mechi zimekuwa karibu karibu, mechi ya dabi imetoka, imekuja mechi ya KMC. Hii inaathiri vipi kuelekea mchezo wenu wa kimataifa?
Yes, kwanza ili tuliweke sawa. Sio kwamba tunalalamika michezo imefuatana. Tunazungumza uhalisia wa mpira, michezo kufuatana alafu ni michezo migumu. Ratiba ilivyopangwa ipo ndani ya standard kabisa, hata ambavyo FIFA inaelekeza kutoka mchezo mmoja kwenda mchezo mwingine. Tumepishana masaa 72. Lakini nazungumzia uhalisia wa football kwenye ratiba inafuatana na michezo migumu ambayo inatukabili. Tumecheza michezo miwili hiyo ambayo ilikuwa inahitaji intensity kubwa sana, na ndio maana ambao tumepata injury baadhi kwenye michezo hiyo miwili, mchezo wa Al Hilal na mchezo wa dabi dhidi ya Simba. Baada hapo mechi na KMC. Kwa hiyo kuna namna ambavyo unaona tumelazimika kuingia kwenye rotation ya kikosi. Mchezo wa KMC tulikuwa na wachezaji wengi wapya kwenye lineup yetu ambao watu walikuwa hawajawaona muda mrefu, na hiyo kiufundi na namna ambavyo inaweza ikaleta madhara, kwa sababu kwenye mpira it's not about fitness peke yake, it's about pia chemistry ya timu, namna gani watu wanacheza pamoja kwa muda mrefu waweze kuleta matokeo. Kwa hiyo mliona tumestruggle kwenye baadhi ya maeneo, lakini kwa sababu tuna wachezaji bora, wachezaji wenye uzoefu, tukaiamua mechi kikubwa. Feisal Salum akaingia akaja akatugea alama tatu. Kwa hiyo tunaamini kadri ratiba inavyozidi kuwa ngumu ndivyo kadri ambavyo mwalimu pia anapata assignment ya kufanya kwenye uwanja wa mazoezi, kwenye kuandaa kikosi ambacho kitafanya vizuri kwenye mechi zinazofuata.
Mchezo wa jana amechezesha nyota wengi ambao ni wapya, lakini kuna baadhi ya mashabiki wa Yanga bado hawajaelewa kuhusu Tuisila Kisinda. Labda kwa hili unaweza ukawatoa hofu, maana wanasema uwezo wake kwa hivi sasa si kama ule uwezo ambao alikuwa nao katika kipindi kile ambapo Yanga ilikuwa ya moto.
Toka mwanzo nilikuwa nasema mimi siko hapa kubishana na maoni ya mashabiki wa Young Africans. Tunaheshimu maoni yao kwa sababu wao ndio mabosi wetu. Yaani wao wakilipa kiingilio, wakinunua merchandise za club, wao ndio wanafanya club inaendelea kuwepo. Kwa yote ambayo yanatolewa tunayachukua kama maoni, na ambayo yanahusisha technical part tutamwachia Mwalimu Nabi na wasaidizi wake kwenda kuyafanyia kazi kwenye uwanja wa mazoezi. Kila mchezaji anaweza akapitia hizo nyakati, kupanda na kushuka. Labda Lionel Messi, labda sijui mchezaji gani mwingine ambaye anaweza akacheza misimu yote pasina kuwa na grafu yake kupanda na kushuka. Kwa hiyo kama maoni yao yametolewa, tumeyapokea na naamini maoni ambayo yanaelekezwa kwenye upande wa ufundi basi itafanyiwa kazi, na inshallah kile ambacho watu wanahitaji kukiona kwa Tuisila Kisinda kitarejea muda sio mrefu.
Na Ali, tumeona jana mmefanya tukio moja la kishujaa, ilipofika dakika 43 mliamka na kumpongeza Mwalimu Nabi kwa hizi mechi ambazo hajafungwa na hajapoteza mchezo. Kiu yenu ni kuona mnafika mchezo mingapi at least ili kuweka rekodi mpya sasa kwa Tanzania na kidunia?
Kwa Tanzania rekodi mpya ni tayari. Klabu ambayo ilikuwa inashikilia unbeaten ya muda mrefu ni Azam FC ambayo ilicheza michezo 38 ya ligi bila kupoteza.
Young Africans tulipofikisha mchezo 39 tayari tulikuwa tushaivunja hiyo rekodi. Sasa hivi tumekwenda mchezo wa 43. Kwa hiyo tunachokifanya sasa hivi ni kuitanua zaidi rekodi yetu ili mtu mwingine akiwa anawaza kuifikia aone ni mlima mrefu wa kupanda. Ibakie kuwa Young Africans wenyewe kuivunja rekodi yetu. Kwa hiyo tulifanya tukio hilo kwa kupiga makofi dakika 43 kwa benchi yetu la ufundi, kuwapongeza na kuwashukuru kwa kazi nzuri walioifanya mpaka Young Africans imekuwa na rekodi hiyo. Lakini pia mchezo wa Geita Gold pale CCM Kirumba. Hii itakuwa fursa adhimu kwetu kutoa pongezi zetu kwa wachezaji wote wa Young Africans ambao wamepambania timu yao kuhakikisha imekwenda michezo 44 bila kupoteza. Kwa dakika 44 pale CCM Kirumba, nitawaomba mashabiki na wanachama wa Young Africans kusimama kama tulivyosimama Benjamin Mkapa kwa ajili ya kuwapiga makofi ya heshima wachezaji wetu. Wamepambana sana kutengeneza hii rekodi na ndiyo maana haipo kwenye mpira wetu. Ni sisi tuna rekodi ya michezo 44. Kwa hiyo niwaambie mashabiki na wanachama wa Young Africans, kama unampenda Fiston Mayele, fike mpaka mechi inapoisha dakika ya 90, sisi tuna michezo 90 hatujafungwa.
Na tunatamani kufahamu Nabi pia alipokeaje kwenye vyumba baada ya kuona tukio kama lile, kwa sababu tunaamini pia ilikuwa ni surprise hata kwake.
Nabi nafikiri alizungumza kwenye mkutano wa waandishi wa habari, alionyesha shukrani yake kwa mashabiki, na kama mliona wakati tukio linaendelea alishikwa na hisia pale kwenye bench na alishindwa kujizuia, kuna machozi alimtoa kwa sababu situation ambayo alikuwa anapitia, lakini mashabiki walimuonyesha heshima kubwa ya kuonyesha wanasimama naye pamoja mwanzo mpaka mwisho. Kwa hiyo tunaamini pia tuna nafasi ya kuwapa heshima hiyo wachezaji wetu kwenye mchezo wa Geita Gold pale CCM Kirumba.
Ali, kwanza mimi nikupe hongera sana wewe na timu yako kwa ubunifu mlioweza kuibuni kwa kumpa heshima kocha. Swali langu, tuseme upande wa pili, majirani zenu leo nao wamewaiga ubunifu wenu kwa kusema kwamba dakika 24 wataazimisha Yanga kutoshiriki katika hatua ya makundi kwa miaka 24. Una kipi cha kusema?
Ni jambo zuri, Mwenyezi Mungu awajalie nguvu, awajalie uzima, wafike Benjamin Mkapa waweze kulifanya ambalo wamelipanga.
Una nini cha kumwambia ndugu yako ambaye?
Mimi leo nakwenda Benjamin Mkapa kwa ajili ya kutazama mechi ya Azam FC na Simba. Ni mwaliko ambao nimepewa na ndugu yangu Hashim Ibwe, amenipa na jezi, na mimi toka jana nimesema hatuwezi kuruhusu tajiri ambaye anawekeza hela nyingi kwenye mpira wa nchi hii anapata stress kwa sababu ya watu wachache. Leo ni siku ya tajiri wa mpira wa nchi hii ambaye amewekeza vya kutosha kwenye mpira wa nchi hii kupata raha. Kwa hiyo nitakwenda kuhakikisha na support tajiri apate raha. Basi.
Kwa hiyo sasa hivi tunaruhusiwa kusema labda Ali Kamwe msemaji wa mabingwa mara 28, unbeaten 44.
Hapana, muda wa kupeana majina bado. Mimi lengo langu kubwa lilikuwa ni kumkanda yule bwana, bahati mbaya amechoropoka, lakini malengo makubwa sasa hivi ni tunacheza michuano ya kombe la shirikisho hatua ya makundi. Tukifika huko tukakaa tukazungumzana tukaanza kupeana majina, lakini after all mimi sioni mantiki ya mtu kuwa na jina wakati kazi yako ndio inabidi ikuzungumzie sana kuliko haya majina sio hivi na hivi na hivi na hivi. Mimi sioni mantiki yake.
Ndio, tumewazoea Young Africans katika msimu uliomalizika walivyokaa kileleni, safari mpaka mwisho wa ubingwa waliendelea kukaa kileleni. Sasa hivi mmekaa kileleni, wenyewe wanasema wengine kwa muda, lakini nyinyi ndo mnaweza kukifanya ambacho kama mlikifanya mwaka jana.
Msimu uliopita tulikaa kileleni muda mrefu sana na ikapelekea kuonekana ligi haina ushindani. Ndio maana msimu huu tunatoa nafasi kina Mtibwa nao wanakuja na nani nao wanakuja wanakaa pale wanashuka. Tumeweka pia watani wetu pale kwa muda wamekaa wameshuka, lakini niwahakikishie hii inatufanya tuone ligi na msisimko, tuone ligi na ushindani, kila mtu anaweza kafika kileleni, lakini muda sio mrefu maji na mafuta vitajitenga. Ni swala la muda. Maji na mafuta vitakaa mbali, mwenye nafasi yake atarudi na mtaona kasi ambayo tutakuwa nayo tukishakaa pale kileleni.
Kila
Asante.